Ingekuwa kwa Europe ningejaribu kusema Messi anatakiwa awepo, lakini kwa FIFA nafikiri wale waliokuwepo ndo ambao wamedeserve kwa sababu wamefanya vizuri Ulaya na wamefanya vizuri pia kwenye mashindano ya FIFA, namaanisha World Cup.
Watanzania watapata mengi sana kwa sababu tunaenda kuitangaza ligi ya Bundesliga kwa lugha ya Kiswahili.
Na hata hao ambao wameshaingia, kwa mfano Ronaldo pamoja na Mo Salah, sidhani kama watapiga kelele pale ambapo Modric ataambiwa yeye ndo mshindi, kwa sababu tunaona Modric amebeba Champions League, Modric amecheza fainali World Cup, si ndio eh?
Kwa hiyo wataweza kupata mbinu, tutaanza kuongea katika game preparation ambapo watu wengi wamezoea kufahamu katika lugha ya Kiingereza. Kuna vitu vingi huwa tunatengeneza wakati tunaenda kucheza game kwa sababu kuna kitu kinaitwa mfumo, kuna kitu kinaitwa mbinu, kuna ukomavu wa akili ambao watu wametumia wakasogea katika lugha ya Kiingereza mental strength.
Kwa hiyo tunaona hapo nafasi ambayo inaonekana kabisa ni Modric. Sidhani kama wengine watapiga kelele. Messi nadhani hajafanya vizuri msimu uliopita.
Kuna kitu kinaitwa ukomavu wa mwili ambao ni physical strength, ambavyo ni vitu ambavyo tunatumia preparation.
Tutegemee labda msimu huu kama atapata nguvu tena zile za mwanzo za ujana.
Watapata
Yes, kutokuwa na mshindi wa World Cup kwenye wale watatu.
Ligi ya imefanyika kwenye
Nafikiri wameangalia watu ambao wamecheza vizuri kwenye World Cup, kwa sababu ukisema uchukue mshindi ambaye ametoka kwenye World Cup utaangalia kwenye timu ya Ufaransa. Kwenye timu ya Ufaransa utaangalia, utakuta hakuna yule ambaye ana deserve kuwa kwenye top 3. Hakuna yule ambaye ana deserve kuwa kwenye top 3 ya wale watatu. Na nadhani Ronaldo ameingia pale kwa sababu ya kuwa bingwa kwenye Champions League.
Na kama unawekeza lazima upate mafanikio, na hakuna kwa kuweza kukupa hatua banda kuiliko.
Na Mo Salah ameingia pale kwa sababu pia naye amecheza fainali nadhani kwenye Champions League.
Timu ambazo nikiangalia zinazochukua Champions League, timu 70% zinazochukua Champions League ni timu ambazo zimewekeza katika timu zao, na ninaangalia Ufaransa tayari wamewekeza, PSG wanawekeza, Monaco wanawekeza, na ninaona PSG kwa sasa katika misimu miwili mitatu wamecheza mpaka kwenye robo finali katika mashindano makubwa, lakini ni timu ambayo italeta competition kubwa, na ninauona kwamba ligi ya Ufaransa itaweza kutikisa hii dunia.
Lakini Modric ameingia kwa vigezo hivi viwili. Yeye ameingia kama mshindi wa Champions League na ameingia kama mchezaji ambaye amecheza fainali ya World Cup. Nadhani wameangalia hivyo vigezo. Griezmann hakuwa na nafasi nzuri kwa sababu kwanza Champions League hajafanya vizuri. Nakumbuka alishuka akaja kucheza na sisi huku.
Tayari tumeshaona zinaanza kusogea.
Kwa hiyo hajafanya vizuri Griezmann bwana.
Mara ya mwisho tuliona Monaco akicheza